FM Pemba inasikiliza. Soma hiyo.
Baada ya pale saa 12 kupitia pitia kwa juu juu magazeti ya leo, nikakwambia baadaye Evans Bukuku atakuja kuingia ndani zaidi kwenye magazeti. Nikakupa hint kuwa katika magazeti yote nadhani nahisi kuna story kuhusiana na kesi za kujiua, suicide,
Yes. Kujiondoa uhai, yani it's a rising suicide cases. Na imeandikwa pa front page news, Fenford. Yeah, Citizen.
kwenye magazeti yote.
Yeah, yote, yote. The Citizen says DSE CEO, Tanzania poised to be sustainable capital hub. Dar es Salaam Stock Exchange Chief Executive Officer Peter Nalitolela says Tanzania has made remarkable progress on green and social bonds, with about 45% of all corporate and subnational bonds issued in the last 5 years being sustainability bonds. It's a very good news when you see the government wants money and then it's over subscribed. And then they're like, no, it's okay, we'll take a 1.2 trillion. You guys can keep the rest. Go and invest somewhere else. Yes, so it's a good sign. It means the market's ready and the demand is there. Samia, war on corruption has delivered real development. Now, kuna hapa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na nyomi ya watu. Umeona hiyo nyomi?
Wapi huko?
Hiyo tulikuwa ni Singida hiyo. Let me kwanza sorry, hii ni Nzega Tabora.
Singida ilikuwa juzi. Tabora hiyo. Kwa kina nani? Shishi Baby. Na nani?
Shishi ni mtu wa Tabora? Ah, ndio.
Na nani anaitwa nani? Yule mshikaji wako ambao alishangiliwa siku ya kwenda kuchukua fomu alafu
Kigwangalla.
Kigongo.
Dr. Hamisi Kigwangalla alibebwa wajumbe.
Yupo huko.
Wewe una uhakika hata kubeba yo. Kumbe ndio wanamwaga. Wanamwaga alafu wanamwaga.
Maisha haya.
Ah, okay. So rising suicide cases, a wake-up call for Tanzania. This story continues on page 2 of the Citizen this morning. And Tabora, sorry, this is page 2. It says Tanzania yesterday joined the rest of the world in marking World Suicide Prevention Day under the theme Changing the Narrative on Suicide. Now, fresh statistics reveal that 1,141 deaths have been linked to suicide in the country between January 2024 and June 141.
1000
Between January last year, 2024, and June this year, raising concern among mental health experts and policymakers. There's always, of course, the reason, okay, how much has that increased? And is that seriously, is that a serious increase or is it just a nominal increase, all right?
Kwenye kujiua hakuna nominal wala nomino.
Yes. Nakwambia, so people aged between 15 and 29 are particularly vulnerable due to peer pressure and societal expectation, according to a psychiatrist.
Wadogo sana.
15 to 29.
Wadogo.
Yes, the impressionable ages when you're trying to make something of yourself in the world, you feel sometimes you don't have enough skills, tools, money.
Wanajitafuta hapo bado.
Money haipo. And then unaambia eti una msichana unampenda nani, afu I don't date broke people. I'm like, how are you not broke at 19 or 21?
Kwani hicho ni kijisababu?
Evans, the minute in that equation pameingia money, everything is lost.
Naam.
Yeah. At the age of 15, you want extra, extra money. Where will you get it?
Thank you.
Hizo expectations za hela, wewe unazipeleka wapi? At the age of 29, you want to own a house, you want to own a car. Halafu ukijilinganisha na wengine, you feel yourself as a failure, right? Yani, unajua bahati mbaya, the resilience and the truth ni vitu viwili tofauti kwenye jamii yetu.
Lakini pia unajua pia sometimes tunajisahau kuwa kuna wengine ambao wamezaliwa kwenye old money.
There's the resilience and the truth.
Yani familia zao ni familia bora, yani toka zamani.
Barbara, let me tell you,
Alafu wewe unajaribu kujilinganisha naye.
kuna watu they had never been born in a money family.
True.
Kuna watu they are self-raised,
Kabisa. Self-made.
No, sitaki hata tuende self-made, tuanze self-raised.
Yeah. Sawa sawa.
Amelelewa na familia kwa kwenda kwa shangazi, mjomba, huku na huku, akaingiza uchungu wa maisha and decided to make his or her own life from the age of 14, and they have made it.
Wapo.
Sasa when you want to kujilinganisha na mtu kama yule, wewe kipi unacho ambacho kinakupa that motivation, To reach there. Umeamka asubuhi, chai ilikuwepo and everything is there. Ndani yako you don't have, you were talking about tenacity. You don't have that. Unapotoka ukaenda kusimama na wewe unataka kushindana na mtu ambaye yeye tangu mdogo ameanza kuuza barafu. Umeona? Heshima ya pesa iko ndani yake. Alafu mnajiweka kwenye mizani moja kuhusiana na how.
How? Discipline. The struggle is real, but people don't want to struggle.
Ay. Ndo hapo.
People, they don't want to struggle.
Why am I struggling? Ni kama ile story ya nani, ile jamaa aliona, he saw the metamorphosis inataka kutokea from the caterpillar to the butterfly.
Ya butterfly, okay.
He decided it was struggling and decided kwamba let me just help it kidogo, and it died.
Aya.
Yeah.
Because the struggle was part of what it required now to activate.
Ndo ile process sasa.
Yes. Sasa wewe unajaribu kuondoa struggle na iwe kitu kizuri kile kile, and it died.
Haiwezekani.
There you go. So I'll talk about that story more about in the Swahili papers.
Kwa sababu iko kila kona.
Aya kabisa. Hapa Samia fight against corruption has paid off. Tabora Chama Mapinduzi presidential candidate and incumbent President Samia Suluhu Hassan emphasized that her administration's determined fight against corruption is translating into tangible development projects and improved public services throughout the country. This story is on page 2 of the Citizen, page 3 of the Citizen. Six parties face nomination hurdles in Zanzibar polls. Unguja kuna changamoto, man. UDOM's new Njombe campus a boon for Southern Highlands. University of Dodoma is intensifying the construction of its 18 billion shilling Njombe campus, aka Baridi Baridi. Kule utasoma tu.
Ah. Utake ustake.
Njombe. A project expected to enhance educational and economic opportunities for residents of the Southern Highlands. All right, the campus will focus on programs in business, agriculture, of course, and science, and is part of a broader national strategy to expand access to higher education in underserved regions. All right. We have here Tanzania strengthens climate data response as demand rises, and the UPDP's Kadege campaigns on non-stop speed to presidency. 10 years ago, as the nation approached the 2015 general election, CCM presidential candidate Dr. John Magufuli emerged with the slogan, Hapa kazi tu. In English, hapa imeandikwa, here work only. Imeandikwa hapa.
Ah.
Yeah. Reflecting his vision of encouraging Tanzanians to work diligently without excuses. Mimi nimesoma ad verbatim, usinisalau mimi hapa. I'm moving forward to the Swahili papers this morning. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Kimiti asema Chadema ilichelewa. Front page news hiyo. Mwanasiasa mkongwe nchini Paul Kimiti amefunguka kuhusu mambo yanayoendelea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu, akisema no reform no election ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilichelewa. Kimiti alisema hayo jana katika mahojiano maalum na Nipashe kuhusu mtazamo wake wa mwenendo wa kampeni za uchaguzi kwa vyama vya siasa vilivyosimamisha magombea urais, ubunge na udiwani. Na mimi hapa na quote tu hapa. Kwa kweli walichelewa swala hili, wangekuwa walishaishughulikia mapema, lakini kipindi karibia na uchaguzi ukianza, hiyo inakuwa si rahisi. Hata kama waliona kuna matatizo fulani wangewahi na si kufanya karibu na kipindi cha uchaguzi. So the timing was wrong and they took a big gamble, and this gamble has already caused them problems because they're no longer in the race. Aya, serikali yakiri ilikosea kesi ya uhaini ya Lissu. Mjadala mzito umeibuka katika Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam baada ya upande wa utetezi wa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuibua hoja ya makosa yaliyotokea kwenye nyaraka za kesi yake ya uhaini, haswa katika kuandika tarehe sahihi za tukio. Katika hoja hizo, Lissu amedai kuwa nyaraka za kesi hizo zina kasoro za msingi, ikiwamo kupotosha tarehe ya tukio, jambo linalotia shaka uhalali wa mwenendo mzima wa kesi. Jana tuliongea hii issue, vitu vilikuwa vingi sana. Nasema nyaraka zilikuwa 106, lakini mimi kwangu gerezani nimeletea 16 tu, 11 si chache.
11 si?
And then kuna kila kurasa inakuwaga na QR code yake. Scanning code, scanning pages zile. Anasema zile zilikuwa hazina. Kuna vitu vingi, lakini the story continues on page 2. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe pata kujisomea zaidi. Huku also on the front page news, Othman katika hatihati kuwania urais wa Zanzibar. Who is your vice?
Vice umesema na mimi ngoja nijaribu.
Hapo hapo ndo kuna ile story ya kuwa kuna vyama Zanzibar ambao kuna mtu na ndugu yake.
Na wewe mmoja wapo. Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC au ZEC imefunga rasmi dirisha la uchukuaji na urejeshaji fomu za kugombea nafasi za urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Katika hatua hiyo, wagombea kutoka vyama vitano kati ya 17 vilivyojitokeza awali wameshindwa kurejesha fomu, huku mgombea moja aliyerudisha fomu akienguliwa kwa kushindwa kutimiza masharti ya kisheria.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Bwana, unaona inasema kama kirahisi hivi, masharti na vigezo kuzingatiwa.
Hadi ya kukute.
Unajua chama gani?
Chama gani?
Kafu hiyo.
Oh.
Mgombea wa urais wa hiyo chama hicho hicho Hamad Masud Hamad. Kaondolewa bwana. Sasa yeye alishindwa kufanya nini? Alishindwa kupata wadhamini 1000 kutoka mikoa yote mitano ya Zanzibar. Alishindwaje jamani?
1000? Wewe unaweza kupata watu 1000?
Mimi?
Mimi ni swali tu nimekuuliza, si ujibu tu. Acha kuweka sound effect.
Sishindwi kabisa kupata watu 1000.
Wewe hapo.
Mbona kama unaishuku hiyo taarifa? Niache kusoma gazeti. Jamani, watoto. Yaani watu 1000?
Unapata mchana kweupe mapema tu.
Buku tano tano. Haya jamani, tuendelee na kwa hiyo story inaendelea kurasa wa 8, pata gazeti hili hapa ujisomee mwenyewe. Akutwa amefariki nyumbani kwake wapi? Simanjiro huko. Mkazi wa mtaa wa Msikitini katika mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani ulioko wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Salim Kijuu mwenye umri alikuwa na miaka 42 amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake huku mwili wake ukiwa umeharibika vibaya.
Ya maana akakaa muda mrefu.
That's what I was saying awali kwamba ile kuangalia, kujuliana hali, kutembeleana mara kwa mara.
Yeah.
Unajua unashangaa mpaka mtu hujui, mpaka mwili unaharibika na hauna taarifa. Anyway, hiyo story iko ukurasa wa 9 in terms of bila shaka investigation ndio inaendelea. Hospitali yamaliza kilio cha muda mrefu. Kilio gani Arusha? Hospitali ya wilaya ya Meru iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imemaliza kilio cha muda mrefu cha utoaji wa huduma kwa wagonjwa kutoka saa 8 hadi saa 2. Huduma kwa wagonjwa kutoka saa 8 hadi saa 2. Okay. Mganga mfawidhi huyo wa hospitali hiyo Dr. Elisante Fabian alisema moja ya faida ya maboresho hayo katika majengo mapya manne ya hospitali hiyo yamesaidia kupunguza muda wa kuhudumia mgonjwa kutoka saa 8 hadi saa 2. Saa 8? Wewe unasubiri huduma saa 8? Saa 8? Unajua hii ni kazi kabisa. 8 hours of working. Wewe unasubiri huduma. Hey. I say, mimi sikujua. I didn't realize it was that long. Afadhali imebakia saa 2 sasa. Yaani umeenda kule umekula lunch, umerudi pale upiga story nje, ongea na mlinzi, ongea na watu, salimia salimia kidogo, ongea na biashara, umerudi hapa. Haya, tuko tayari kukuona. 2 hours. Hapana, hiyo sio. Kumbe kuna kuleta kituo cha afya karibu and then kituo cha afya kiweze kuhudumia jinsi inavyotakiwa. That's another thing. Kuna hardware na software. Na ukutana na mtu ambaye kazi yake sio hii aliyotaka kufanya. Anayekudunga sindano kwenye makalio huyo. Afanya pa. Hey, jamani mimi niko farasi. Kweli?
Yamekukuta nini? Mbona uko so emotional?
Mimi yani nikuta mtu anakujibu unamwambia huyu sio wito wake kabisa. Anafanya hili mradi lakini hapendi. Sasa wale wako mkuta kwenye kazi kama hiyo, eti hiyo walimu, wewe si mwalimu umempenda. You can tell mwalimu akipenda kazi yake.
Of course.
Anajiongeza Lakini kuna mwalimu yani anakuchapa viboko viwili vya kwako.
sana.
Kosa lako. Vingine vyote vinavyofuata baada ya pale ni matatizo yake binafsi. Kwa nini baba yangu alinilazimisha nisome hii hapa, mwisho wa siku alafu mke wangu jana ananisema sema tu kwanza na wasiwasi kwamba ananichiti, alafu sijui na nini, kuna mtu kaiba kuku nini. Nimemaliza? Ngoja sasa nikwambie sasa. Tunarudi kule kule kwenye issue ya kuna machinga bodaboda wafanya usafi wa mazingira.
Ah, that's nice.
Walilazimishwa. Ngoja kwanza.
Ah, hawajalazimishwa bwana.
Wafanye wenyewe?
Wanafanyaga mbona?
Wapi? Baba, okay, nipe mfano hata mmoja. Hata nusu. Eti barabara, ngoja nipaki boda hapo pembeni, alafu nifanye usafi. Chwe. Haya jamani, tunaenda haraka haraka hapa. By the way, Zanzibar, mgombea urais ACT achanja mbuga kusaka wadhamini. Na utaratibu ujenzi bandari Mangapwani.
Hao wadhamini ndio hao 1000. Okay.
Lakini means kwamba sasa ile dirisha lishafungwa la kurejesha fomu.
Sasa mbona
Ilikuwa imeshasaka. Yaani mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman anazidi kuchanja mbuga kutafuta wadhamini ili kukamilisha taratibu za kuwa mgombea kabla ya kurejesha fomu tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC. Ngoja mpadi saa 3 asubuhi. He has 1 hour. Jamani Zanzibar, si kuchanja. Zanzibar, taarifa ni kwenu hiyo hapo.
unajisahau?
Naomba mtajua wenyewe jinsi ya kufanya na hiyo taarifa. But 1000 sio wengi. Bei za petroli diesel yashuka, mafuta ya ndege yapanda.
1000 sio wengi, ndio utajua utakapofika 200 alafu amestaki. Wewe.
Bwana, Zanzibar bei ya mafuta ya ndege, ile ndege yako ile.
Ai, napokea.
Septemba imepanda ikilinganishwa na Agosti visiwani Zanzibar, huku petrol diesel ikishuka. Sasa imeshuka kiasi gani? Kuna asilimia 3.5 ngapi ngapi hapa zimeshuka kidogo angalau kwa Zanzibar, au sio?
Sawa.
Kuna historia hapa ya mtu aliyenusurika kujiua mara 5.
Nilikuwa nakwambia tumalizie na hiyo sasa kwa sababu ziko kwenye magazeti yetu. Umeanza na The Citizen. Mwananchi ipo pia. Hii hapo si ya mwisho.
Mwananchi, vifo vya kujiua vyashika kasi.
Eh?
Utafiti wa taasisi ya Mirembe waibua mazito. Mamlaka zinazohusika zatakiwa kuchukua hatua haraka, na Wizara ya Afya yaeleza inachofanya kukabiliana na tatizo.
Na kwenye Habari Leo?
Kwenye Habari Leo, Habari Leo unajua nyome kama kawaida. Mama Samia hapa yuko hapa anazungumza udhibiti rushwa, acha hadi 5 uchumi Igunga. Na Nchimbi ahidi Tanzania ya viwanda miaka 5. Lakini I don't see that story.
Hapo kwenye front page hakuna?
Fenford. Nope. I don't see.
Ah, basi tupige na hizi mbili.
Yeah. Okay. Kwa Mwananchi, this is a quick look, eh? Inaendelea story hiyo ukurasa wa 3 na ni ukurasa nzima by the way. Wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya kuzuia kujiua duniani, imeelezwa idadi ya wanaojiua nchini inaongezeka, wanaume wakiongoza. Sasa kumbe I didn't know there's a hotline. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, jitihada kadhaa zinachukuliwa zikiwamo kampeni za uhamasishaji, kuboresha huduma ya ushauri katika vituo vya afya na kuanzisha namba maalum ya msaada wa kisaikolojia bure. Hivyo wananchi wanaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi SMS. Kama wewe sasa hivi unapata ujumbe huu, unahisi hauna thamani duniani tena, unataka kujiondoa, kuna namba unaweza kupiga ikakupa wewe mwanga kwa nini wewe bado unahitajika. Namba ni 199, 199. Mwambie hata mtu ambaye unahisi kwamba huyu mtu ameshakuwa mtu wa kujifungia na amekata tamaa, mpe namba hiyo. Sisi wenyewe tutajaribu hiyo namba by the way, au sio? Au baba unataka kujaribu? Kuna kama napokelea?
Unataka utakuwa unaifanya iwe engaged wakati kuna watu ambao labda wanahitaji huduma.
Okay.
Naomba itaje tena hiyo namba.
199.
199.
Ndio.
199. Ambayo ni hotline
Ya kupata huduma ya ushauri katika vituo vya afya, na hiyo ndio namba maalum na Wizara ya Afya ndio imeanzisha hiyo.
Okay.
Sawa?
Okay.
Unakumbuka hiyo namba?
199.
199.
Okay.
Haya, kwa nini wanaume? Daktari bingwa afya ya magonjwa akili hapo, unajua Mirembe, anaitwa Veronica Limo. Alisema makundi yaliyopo hatarini kujiua ni ile age group 19 hadi 15 hadi 29.
Ile
Na kundi la watu wazima wenye umri kuanzia miaka 45 na kuendelea. Kwa hiyo kuna gap hapo. Between 29 and 45 kuna watu kama vile wamejielewa fulani hivi.
Au wanajitafuta. Kwa hiyo asipojipata by the time anafikisha 49 anaona cha kufia 45, 45.
Sasa 45, 45.
Anaona cha kufia bora si nimalize tu. Ansadaka eti why wanaume zaidi?
Uh-huh.
Kwa sababu wanaume wanapambana na ishu ndani, na anapokuwa na kitu hayuko tayari kupunguza stress iliyoko ndani yake. Na mwanamume anapokutwa na jambo, anapofika mwisho hayuko tayari kuvunja wanaume wake.
Kufa na tai shingoni.
Yeah, anakufa na tai shingoni. Kwa hiyo wao wanapojaribu kujiua hawajiui kwa ukisikiliza huo utafiti vizuri, wanaojaribu kujiua wengi ni wanawake. Lakini wanaojaribu wengi ni wanawake, lakini wanaokufa kwa kujiua ni wanaume.
Kujaribu.
Kwa sababu wanaume akishakata tamaa haendi kutafuta dawa ya panya anywe kidogo alafu muje mumuokoe. Yeye atatafuta the lethal weapon. Atajipiga risasi.
Aha, kwa hiyo kwa mwanamke ni a cry for help.
A cry for help.
Kwa niangalieni jamani, nina issues.
Na maumivu, please help, help. Lakini mwanamume anapoamua amemaanisha I'm just tired, I can't take this anymore. Hii imenivunjia wanaume wangu, hii nimepoteza, imeshanishusha, kwa hiyo I'm done. Akisema I'm done, is done and gone. Kwa hiyo atatafuta risasi, hatajichoma kisu cha tumbo, kama ana nguvu atajichoma kisu cha kwenye moyo hapa, au atatafuta jengo refu akajitupe.
Da, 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 da. Okay.
Tuliona ile kesi, nakumbuka ile? Hapa Kijitonyama hapa. Jamaa asubuhi mapema akaenda kule.
Ah, ile ya.
Yeah. Na ilisemekana ilikuwa ni issue ya madeni na kadhalika. Hivyo hivyo kwamba ile haina no way out. Yaani ukitoka pale haina kwamba amenusurika.
Okay.
Hamna kunusurika.
Time. Kabla tujaenda kwenye dunduliza, naomba hiyo ya yule jamaa ambaye amejaribu kujiua mara 5.
Jamaa ni mdada.
Ni mdada.
Ni mdada.
Mdada.
Ndio maana anasema ni sadaka.
Wa kujaribisha ni wanawake.
Mwanaume akiamua mwanaume anakuambia one way ticket hiyo.
Okay.
Anita Mlay ni okay, aliyenusurika kujiua mara 5 asimulia. Anita Mlay ni mwanadada mwenye umri wa miaka 29, msomi wa shahada ya ununuzi na usimamizi wa ugavi, yani procurement and logistics. Ni mwenye haiba ya kuvutia, uso wa tabasamu na sasa ni balozi wa matumaini. Sasa historia ilivyoanza, lakini nyuma ya tabasamu hilo pana historia nzito iliyojaa giza la maumivu ya kihisia, kimwili na kiakili. Anita amewahi kujaribu kujiua si mara moja, si mara mbili, bali mara 5. Leo hii ipo hai akisimama hadharani kwa ujasiri kuelimisha jamii kwamba kujiua kunazuilika. 5 attempts and you're still alive. Mwanaume hapa ndio anakuambia
No, ukiona namna hiyo Evans, ni kwamba una deni kwa Mungu.
naam.
Ya, kuna kitu hujamaliza.
Kuna kitu hujamaliza.
Huwezi kupata chance nyingi hivi. Kuna assignment umepewa, haujaifanya, and unataka kuondoka.
Na sema ndio hiyo naona anaifanya. Unajua yeye aliwahi kupitia ukatili wa kijinsia akiwa na umri mdogo.
Da.
Jambo ambalo aliificha kwa miaka mingi kwa hofu, kwa aibu na kosa mtu wa kumueleza. Na mimi nanukuta alivyozungumza kidogo tu hapa kwamba nilikuwa naumia kwa ndani, sikuweza kueleza, niliamini hakuna mtu anayeweza kunielewa, nilijiona mzigo, nikaamini njia pekee ya kupata utulivu ni kuondoa uhai wangu mwenyewe. Na alisema hivyo katika kutafakari.
Tuende kwenye dunduliza alafu Muhenga Hit Song. Kumbuka bado tunaye Aunt Sadaka, mwanasaikolojia, na leo kwenye vitu vya ndani tunaongelea
Tunaongea kwamba katika kazi ambayo unafanya sasa hivi na kile ulichokisomea zinashabiana, au kuna mahali ulienda left?
Ulibugi.
Hapa.